Nasema hayo kwa sababu gani? Kwenye safari ya maisha, unapojikuta umechagua kitu ambacho umetumia nguvu kubwa na gharama kubwa kukilinda, kile kitu kitakutoa jasho sana. Ndoa nyingi ambazo zinateseka na zinavunjika ni zile ndoa ambazo zimejikuta zimejengeka kwenye udongo tu, sio kwenye mwamba. Sasa udongo utaujuaje kwenye misingi ya kujenga ndoa? Kwanza utaangalia, je, yule mtu ana hofu na Mungu kwa pasenti ngapi? Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili utaangalia anatunzaje maneno yake anayokuambia, anawezaje kuyasimamia ili yasiweze kuvunjika. Lakini cha tatu ni mtu ambaye yuko tayari. Mtu yeyote ambaye yuko tayari, ina maana ni kama mlevi, ni kumsukuma tu na kuanguka. Lakini mtu ambaye hajawa tayari, ina maana ni mtu ambaye ni hatari. Lakini kitu cha nne, lazima uangalie watu wanaomzunguka mtu yule. Kama ni watu ambao si sahihi na maisha yake hata kama yalikuwa mazuri, yatabadilika yaendane na wale watu waliomzunguka. Kwa hiyo watu mwanzo wanaweza waanze wawe vizuri, lakini kulingana na kampani ya watu watakaowazunguka, wale watu wanaweza waje kuwa wabaya. Lakini kuna watu wanaweza waanze wakiwa wabaya, lakini kampani watakaoipata kwenye maisha iwaelekeze kuwa watu wazuri. Kwa hiyo influence ya mazingira pia inaweza iwe na influence kubwa ya kudetermine mtu sahihi kwa maisha ya ndoa. Lakini kitu kingine lazima tuangalie, je, huyo mtu ambaye ni mnamhitaji ni kweli ana upendo wa dhati na ni mwema kweli? Lakini pia lazima uangalie issue ya kuonesha hali ya uhusiano kwenye maisha yake. Je, ni mtu ambaye ameshikilia wapenzi wengine au ni mtu ambaye ameamua kuachilia kila kitu? Hakuna mtu yeyote ambaye awe ni fisi mwenye tamaa za pande mbili aweze kufika anakoelekea. Mwisho wa mwisho atapoteza yote. Sasa nikutoe wasiwasi nikwambie, asipokuwa makini na maana atapoteza pote. Na wewe, mimi niko hapa na wewe ni shahidi. Ipo siku atakuja kutafuta kwamba jamani, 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 lakini sasa utakuwa umeshaoa na usije ukamsaliti mke wako kwa ajili ya mambo ya ajabu. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie nini? Muda wako mwingi wa kutafakari mapenzi utumie kwenye kutafakari neno la Mungu. Alafu lile neno la Mungu litaweza kuvuta kitu chochote unachokihitaji hapa duniani. Maisha yoyote bila Mungu ni kama safari ya kipofu njia panda. Unapoona ni kijana hujamjua Mungu, ina maana bado hujajua maisha yako ni nini na maisha ni nini. Hakuna namna yoyote utaweza kuwa salama nje ya Mungu. Nje ya Mungu utaibiwa, nje ya Mungu utatapeliwa, nje ya Mungu utakataliwa kila mtu, nje ya Mungu utaonekana mtu asiyefaa hata kama wewe una kila kitu. Nje ya Mungu ni maisha ambayo utastruggle sana kutengeneza maisha ya thamani, lakini matokeo yake kitakuwa ni kilio na kusaga meno. Kabla ya kumjua Mungu, mimi nilikuwa ni mtu ambaye nimefika hatua ya kukata tamaa, ya kutoona future, kama kutafuta vitu, mahusiano ya ndoa, kama kutafuta fedha, kama kutafuta nini, kila kitu nilikuwa natumia nguvu nyingi, lakini matokeo yake ilikuwa ni kuumia, kuteseka na kuonewa tu. Kwa hiyo ukiwa haujaamua kutoa maisha yako na kutembea katika usafi, bado kuna possibility kubwa ya kutokuja kupata kile kitu unachokihitaji. Unajua si kila mtu anaweza afanikiwe nje ya Mungu. Kuna watu ambao Mungu aliwachagua. Kwa hiyo wewe ukiwa ni miongoni mwa Mungu watu aliowachagua, utafanya utumbo wote, lakini yote Mungu atayakanseli, na mwisho wa mwisho siku ukimpokea, ukamjua, ukamwamini, ndipo mambo yako yataanza kufanikiwa. Kwa hiyo kuna hasara na faida ya kuwa ni mtu aliyechaguliwa na Mungu mwanzoni. Kwa hiyo mimi kwa jinsi nilivyopiga picha jinsi ya maisha yako, jinsi yanavyoenda, yaani ukiangalia vibaya, ya maana wewe ni mtu ambaye Mungu amekuchagua. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo Mungu kama amekuchagua, ni nini kitatokea kwenye maisha yako? Kuna vitu ambavyo si sahihi Mungu ataviepusha tu, na wewe utahisi kama unapoteza au Mungu akupende, lakini Mungu anataka akutetee. Unaweza uwe hapa muda mwingine unajiona ni kama labda anakuja kuwa mfanyabiashara au unakuja kuwa nini, lakini kumbe Mungu amesha kuandaa kuja kuwa mtumishi. Kwa hiyo utaanza kustruggle kwenye mambo mengi sana, na mwisho wa mwisho anakuja kukuconnect na mtu ambaye ni mtumishi. Mwisho wa mwisho na safari yako ya utumishi inaanzia hapo. Kwa hiyo lolote linalotokea kwenye maisha yako, unachotakiwa ni kutojuta, kuhisi kama Mungu hakupendi au Mungu amekuacha, ila ni kujua kwamba kuna wakati unapitia majaribu ili uweze kupata kitu sahihi kitakachoweza kukupeleka kwenye hatima ya maisha yako. Maisha yako ni ya thamani kuliko mapenzi. Hatima yako ni bora kuliko mapenzi yoyote. Wengi tunapokuwa tuna tamaa ya mwili, tuko tayari kusacrifice hata uhai wetu kwa ajili ya mambo yasiyofaa. Ushawahi kuona mtu ananunua malaya? Akiwa ananunua malaya, hapo akili inasema chochote kitakachokuwa ni kiwe. Lakini akishamaliza kuzini, hapo hapo anaanza kujihukumu na kujilaumu na kuanza kufikiria, hivi kweli sijapata ukimwi? Kwa hiyo majuto huwa yanatokea unapofanya kitu cha kishetani. Unapomaliza kukifanya, hapo ndipo utatambua kwamba kumbe haikuwa fungu yako. Kwa hiyo unahitaji kutafakari, kuishi katika neno, kumpenda Mungu zaidi ili aweze kukuongoza kwenye njia, lakini pia akuondolee kiu ya mambo ya dunia.